Hali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo ikiwa Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 9 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru Weekend linaamka na habari kubwa inayosema kushambuliwa kwa Tundu Lisu. Sirro asema tutawakamata, asema jeshi la polisi liko imara kuwasaka. Spika aeleza sababu za Lisu kupelekwa Kenya. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4. JPM anatekeleza azimio la Arusha, asema Malecela. Na habari nyingine nasema waliotajwa Tanzanite almasi wajisalimishe. Tukiachana gazeti hilo, gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Lisu giza nene, amemiminiwa risasi 28 hadi 32. Polisi wamwaga wapelelezi Dodoma, afanyiwa upasuaji saa 7 Nairobi. Bunge la waka moto, wachangia milioni 40. Na habari nyingine katika gazeti nasema Askofu Kilaini na Nzigilwa watema fedha za escrow. Majumba ya Lugumi kupigwa mnada leo. Manji ya Goma kuvuliwa udiwani CCM. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Daima Jumamosi. Mamia wamzika mtoto aliyetekwa. Waliotajwa kashfa ya Tanzanite wajisalimishe, asema Sirro. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti nasema tumuombee Tundu Lisu, asema Mbwana Samatta. Gazeti Nipashe Jumamosi ya leo linaamka na habari kubwa kabisa inayosema watu wasiojulikana waundiwa mikakati, ni wale wanaovamia kuteka watu, polisi waapa kuwanasa wote waliomshambulia Lisu. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili. Manji sasa akomalia udiwani wake CCM. Na habari nyingine katika gazeti nasema matumaini uhai wa Tundu Lisu Nairobi. Ngereja Profesa Muhongo mikononi mwa DCI. Wamo pia Simbachawene Maswi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Gazeti ya Habari Leo Jumamosi inaamka na habari kubwa kabisa inayosema polisi yatangaza vita, afya ya Lisu yaimarika. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili. Vigogo waanza kukamatwa. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo Jumamosi. Na habari nyingine nasema mfumuko wa bei washuka tena. Watekaji watoto wasambaratishwa. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti ya Habari Leo Jumamosi. Makonda aziokoa Simba Azam. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mtanzania Jumamosi inaamka na habari kubwa kabisa inayosema saa 17 za kumuokoa Lisu. Madaktari Kenya watoa kauli ya matumaini. Dereva aliyemnusuru anena. Askofu Kilaini Nzigilwa warudisha fedha za escrow. Na habari nyingine nasema mawaziri waliotajwa ripoti za madini watakiwa kujisalimisha polisi. Waliomuua kinara wa mapambano ya ujangili wakamatwa. Waliomuua kinara wa mapambano ya ujangili wakamatwa. Kuweza kujua habari undani wa habari hiyo vizuri zaidi, nunua gazeti lako la Mtanzania Jumamosi uweze kuisoma kwa undani zaidi. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi. Mwananchi inaamka na habari kubwa kabisa inasema Tundu Lisu dunia nzima. Ni baada ya nchi taasisi za kimataifa kulaani na kutoa pole. Polisi yasema risasi 32 zilifyatuliwa, 5 zilimpata. Mbowe awatoa hofu wananchi, asema hawaogopi. Bunge kichaka cha wanasiasa wenye tuhuma za ufisadi. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mwananchi Jumamosi. Odinga awaweka kwenye kona mbaya Uhuru Kenyatta tume. Mkuyati wageuka kimbilio la vijana wengi nchini. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti Mwananchi inaamka na habari kubwa inayosema matukio ya uvamizi ambayo hajawahi kutolewa jibu. Anayeishi kama mwanamume kwa miaka 10 mgodini sasa awaajiri vijana 70. Habari kamili kuweza kujua habari vizuri kabisa, nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua habari hiyo kwa undani zaidi kwamba aliyeishi kama mwanamume kwa miaka 10 mgodini sasa awaajiri vijana 70. Tukiachana gazeti hilo, tukigeukia katika upande wa michezo, gazeti la kwanza kabisa gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru linaamka na habari inayosema imetiki Azam Simba kumalizana Chamazi leo. Na habari nyingine nasema Venus yatolewa US Open. Man City Liverpool kumalizana. Okwi Ngoma watinga bungeni. Na habari nyingine nasema Aveva Kaburu upelelezi bado. Gazeti Tanzania Daima Jumamosi katika upande wa michezo naamka na habari kubwa inasema hapatoshi Chamazi. Ni katika pambano la Azam FC na Simba FC na Simba Sports Club Azam Complex leo. Mapro watano Njombe mji kuikosa Yanga kesho. Katika mchezo wa Yanga na Njombe mji. Tumuombe Tundu Lisu asema Samatta. Gazeti Nipashe upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema viungo kuamua Simba Azam FC. Kocha Omog Boko wataka kuweka historia wakirejea Chamazi kwa mara ya kwanza. Na habari nyingine nasema Yanga wajipanga kuituliza Njombe. Afichua siri iliyombakisha Atletico Simeone anasema afichua siri iliyombakisha Atletico Madrid. Gazeti ya Habari Leo katika upande wa michezo naamka na habari kubwa inayosema Makonda aziokoa Simba Azam Shishimbi kipusa. Makonda aziokoa Simba Azam Shishimbi kipusa. Venus yatolewa na Kibonde US Open. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Na habari nyingine nasema serikali kupunguza wachezaji wa kigeni. Mtanzania Jumamosi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema Yanga muda hausubiri mzembe. Na habari nyingine nasema Venus Williams haikosa fainali US Open. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili. Simba bado wababe kwa Azam. Na gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Azam FC Simba ni mechi ya kisasi. Kwa na baadhi ya takwimu hapo utaweza kuzisoma ukinunua gazeti lako la Mwananchi. Faridi kuweka rekodi Hispania. Shirikisho la mruhusu kuivaa Granada. Na gazeti Bingwa asubuhi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema haponi mtu. Kuko na vikosi viwili vya upande wa Simba pamoja na upande wa Azam FC. Na habari nyingine nasema Shishimbi au amtaji Yanga. Njombe mji wakimshangaa tu Kamusoko kawasambaratisha. Na habari nyingine katika gazeti inasema Tundu Lisu kuiamsha Zimbabwe ya Roma. Upande wa mwisho wa gazeti naamka na habari kubwa inayosema ametulizwa. Coutinho nje ya kikosi cha kwanza cha Liverpool dhidi ya Man City leo. Na habari nyingine nasema huyo Ibrahimovic ataishia benchi tu, asema Lukaku. Wenger aichongea PSG kisa Neymar Mbappe. Atletico wapya matumaini kwa Costa. Na habari nyingine katika gazeti nasema ulevi kumponza Wayne Rooney. Ronaldo jamani si wa dunia hii. Basi ni wa dunia gani? Nunua gazeti lako la Bingwa uweze kujua kwa undani habari hiyo. Gazeti Championi linaamka na habari kubwa inayosema Azam versus Simba, njooni mjazwe. Azam yakomaa, yataka kuweka rekodi. Mavugo atuma salamu, apiga mabao 7 mazoezini. Manji akomalia udiwani wake. Na habari nyingine nasema Lisu apelekwa ICU, wachezaji watoa ya moyoni. Ninayo dawa ya kumzuia Shishimbi, asema Mkude. Huyu ni kiungo wa Simba, asema anayo dawa ya kumzuia Shishimbi. Chirwa karudi kuwafunga. Hilo ni gazeti Championi upande wa mbele, na upande wa mwisho wa gazeti hili la Championi naamka na habari inayosema Philippe Coutinho achomolewa Liverpool. Na habari nyingine nasema nataka kuwafunika Bayern kwa pasi. Nataka kuwafunika Barca kwa pasi. Maana Barcelona katika maandishi hapa kuna kosa kidogo katika maandishi hapa, kwa hiyo usishangae. Huyo asema Zidane akasema kwamba nataka kuwafunika Barca kwa pasi, asema Zidane.
Na habari nyingine katika gazeti nasema Wenger afanya kufuru. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti inaamka na habari kubwa kabisa inayosema mara pap katupia tena. Nani huyo sasa? Huku katika gazeti hili. Na habari nyingine katika gazeti nasema mechi kali leo Jumamosi. Basi hapa imekuorodheshea mechi kali zote za kutazama leo Jumamosi katika ligi kuu ya Tanzania pamoja na ligi kuu ya Uingereza huko nchini Uingereza. Mbali kuna big match ambayo ni Man City na Liverpool. Nani atatoka leo na ushindi? Bado hatujaweza kujua. Tusubiri huo muda utakapofika tutaweza kujua vizuri. Na mwisho wa gazeti hili naamka na habari kubwa kabisa inayosema ovyo kabisa, Peter Cech amponda Wenger, amsifu Mourinho. Na hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, siasa na mengineyo mengi, basi fanya kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.